Hello, fellow Kenyans. There is something which has happened here which is very, very terrible and which needs people to sit down and think twice of what has happened. The security officers or the police officers in the gate of Kasarani Stadium have been attacked by the swarm of bees. Hao wa maaskari wameweza kuvamiwa na nyuki. Na unaona, according to venye huwa tunasikia ni kuwa unajua huwezi piga nyuki risasi, huwezi anza kumpiga na bunduki. Ikabidi hadi hao maofisa wakalala chini flat so that they protect themselves kutokana na hawa nyuki. And before I take you deeper, maana if something like this happens, there is a reason as to why. Mambo kama haya hayatendeki hivyo hivyo na tukayachukulia kiurahisi hivyo. Nami nikakaa chini nikatafakari. Apart from kutafakari, I learned about, unajua Raila ni Mjaluo. Ikabidi nimeingia deep down to Wajaluo na mambo yao and everything how they conduct na mambo ya mila na desturi zao, and I came up with some points which I'm going to tell you. But before I tell you, you can see the video the way hawa nyuki waliweza kuvamia hawa maaskari. Then from there after you see, ukae chini, usiondoke, usikize vile ambavyo nitaenda kukuelezea maana ya haya yote. Na ukiendelea kuangalia, tafadhali niwekee like hapo na usubscribe kama hujasubscribe.
Ruga, wanajeshi wamepatana na wanajeshi wengine. Maafisa wa jeshi pale wanalala chali, wanaogopa nyuki. Ukiangalia pale mpiga picha pale naye anakimbilia usalama wake, manake hawa wanajeshi nao hawajui utaratibu nyuki yani. Kwa hiyo maana na wanajeshi wamelala pale chini kujikinga. Hawa nyuki hawajui bunduki, huwezi kuwapiga kwa bunduki.
Yes, vile mmeona hivyo ndivyo hawa jamaa waliweza kuvamiwa leo pale Kasarani. Na nilipotafakari nikaona kuwa according to the rules, kama kuna Mjaluo ako hapa nao utanisaidia. Jambo kama hili kutendeka sio vizuri, na si eti ni Wajaluo peke yao, ni watu wengi sana. Kuna mila ambazo jambo likitendeka kama hili, hivyo there is a meaning behind this. And now let me tell you, according to me, first, kwanza kabisa, Raila Odinga aliweza kutoa will yake, na hii will hakuna mtu aliweza kuieleza vizuri. Sisi kitu tuliambiwa tu ni vitu mbili peke yake. Tukaambiwa kuwa Raila aliweza kusema kuwa azikwe in 72 hours. Another thing, azikwe karibu na kaburi la mamake mzazi. Those are the two things tuliambiwa. But unajua in a will mtu hawezi enda akaandika tu maneno mbili kama hayo akanyamazia hapo akamalizia hapo. No. Lazima kuna mambo aliweza kuelezea. Lazima kuna details aliweza kupeana, hata vile funeral yake itaweza kukuwa conducted until to the burial. Now when something like this happened, sometimes you find that it might be that hao watu they went away or they did not do according to the specific arrangement of Raila Amolo Odinga. Maybe kuna vile alikuwa amepanga even for the body viewing. Unaweza pata kwa hiyo mwili hata alisema mwili yake isionwe kabisa, you never know. Ama akasema iende kuonwa na huko kwao Bondo. So that's one of the thing maybe inaweza kuwa the reason as to why hawa nyuki walikuja pale Kasarani Stadium. Another thing, It can be due to unsolved issue. Unaweza pata kuna mtu ama mmoja ama watu ama kuna somebody mwenye alikuwa na issue with Raila Odinga and they did not settle down that issue. Na ndio maana hata tukakaa chini tukafikiria kuwa why au nyuki walidecide kuwa tutawaendea hawa maofisa na si that crowd of thousands of people yenye ilikuwa pale uwanjani ama wenye walikuwa pale Kasarani. Another reason, it can be the spiritual is resisting spiritual things. You may find that the spirit of Raila Amolo Odinga is refusing the value, all the things, all the way in which they are conducting things. Na hii inatokea from the will. Maybe venye mzee aliweza kuelezea akasema kuwa mambo yangu yakuwe conducted like this, it's not the way these people are conducting. Now his spirit is not okay. The spirit is refusing all this. Another thing, it might be a warning to the living. When I was studying about all this, about the warning to the living, you may find that hizi nyuki zilikuja, it's a sign of a warning to those who are living. There is a certain information those bees they tried to disclose to the people who are still alive. Maana papa yeye ameenda, ametuacha sisi tumebaki. There is a certain warning ambayo zile nyuki zilikuwa zinataka kudeliver to the living. Maana tunaambiwa kuwa zilikuwa zinapenya, zinataka kuingia into the stadium. So there is a sign like ni kama zilikuwa zinataka kusignal a certain sign to the living. Another thing, you may find that it's a bad omen. I'm very sure you know all about bad omen. Yeah. Hizi nyuki kukuja pale stadium, unaweza pata kuwa zilikuja to signal of bad omen. And this may arise due to, unaweza pata for example, hao watu walikiuka kulingana na vile mzee Raila Amolo Odinga alikuwa amepanga mambo yake na akawaachia will, akawaambia let this be done, and they did not do so. So it means that hizo nyuki kukuja pale zilikuwa zina signal a bad omen or something. Saying a bad omen is that something bad is going to happen. My dear friends, mimi nimekuwa mahali kwingi sana and things happen like this. Mbeleni unapata kuwa kuna kitu imehappen kibaya sana hadi mnaanza kusema kuwa we were warned by something, ama zile nyuki zilikuja zilituwarn but tukarefuse. So hii si kitu ya kupelekea kiurahisi hivyo kuwa nyuki zilikuja pale geti zikavamia maaskari na tumalizie hivyo. No, there is something which is hidden. There is an agenda behind this. There is something, there is a reason as to why sikakuja, sikaamua sikuje pale, asikuenda kwingine. So my good people, that's according to me, that's according to my analysis. Sasa wewe kama if you know, you may find that you know better than me. Unaweza pata kuna kile ambacho nimeruka ama kile ambacho sikifahamu. Hebu niandikie hapo comment section. Tuelimishane hapo comment section, maana hili ni jambo limetendeka na si jambo mzuri, ni jambo ambalo linastahili kutiliwa maanani sana tena sana. Na mkiendelea kuniandikia hapo, nisubscribe pia kama hujasubscribe, niwekee like yako hapo, na mkumbuke nawapenda sana.